Okay, habari ya Wakenya, tumekuja hapa kwa sababu saba. Tumekuja kusaidia mayouth wenzetu wale wako na shida kwa crime ndani na wale bado hawajaingia, tuko hapa kuwarekebisha. Okay, niko na sababu saba za kusaidia kijana nazo. Ya kwanza, tunafaa tuna avoid kitu inaitwa bad company. Usipende ati juu best yako anaitwa mwizi ama ati juu anaogopewa hiyo area yenyu, uende ukakae naye ati kaa kijana ndio uogopewe. Okay, ya pili, make sure uko busy. Jitafutie kakazi kadogo kale unadu ndio usipatikane na vitu mingi kwa crime. Juu an empty minded is a devil workshop. Okay, ya tatu, be honest. Wacha ubadman. Unafaa uache ubadman juu serikali ndio mabadman, lakini ni kutulia wametulia, wamekupatia chance kama kijana uchange. Tunafaa tuna change. Okay. Five, four, respect your elders. Kuheshimu watu wazee ni mzuri sana kwa hii society. Juu heshima ibaiwi na chochote. Okay, five. Jifunze kusikia chochote unaambiwa kenye inaweza kuletea madhara, wachana nayo. Kama crime ukiambiwa usiingie, wachana nayo. Cause usitake kutry, kutry ndio mbaya, lakini ukiwa umeambiwa wacha. Okay, six. Avoid kitu inaitwa peer pressure. Kuona mtu ako na kitu wewe unadai, tule amevaa mafila hadi mimi nadai. Hiyo ndio inafanya kwa wasee wanapona ati lazima uvae. Okay. Cooperate na gava. Ya saba ndio hiyo, cooperate na gava. Gava ni kila kitu, ukicooperate nayo gava iko sawa na kila kitu. Kama mayouth kuna rights zetu tunaangaliwa. Asanteni. Unaweza ni follow kwa Facebook Kureni Sheriff, Instagram Kureni Sheriff, na bado unaweza ni follow Gmail ni Simon 0790 94 72 94 @gmail.com. Asanteni sana na Mungu awabariki.